A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Karibu tena katika mfululizo wa kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah, na kama ilivyo katika kipindi chetu tunazungumzia kuhusiana na tiba asili au tiba za kisunna, kukutoa wewe katika tiba za kishirikina au tunasema kwamba tiba zile za uganga kuku, na kukuelekeza katika tiba zilizokuwa ziko sahihi. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, hujulikana kama kijana wa tamaman. Lakini siko peke yangu, bali siku ya leo alhamdulillah tunaye Sheikh Salim Mardhiyya ambaye ni tunasema ni mwenyeji katika kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah. Halikadhalika vile vile tunaye Sheikh Sharif Nabil, naye vile vile alhamdulillah wanahudhuria katika vipindi vyetu hivi na kuweza kutupa hadia kama ilivyo, alhamdulillah, lillahi alhamd. Sasa nisipoteze muda, nimpe fursa Sheikh Salim Mardhiyya akusalimie, alafu baadaye naye vile vile Sheikh Sharif Nabil aweze kukusalimia. Falyatafaddal mashkuran maajuran mashayikh.
Uhayikum bitahiyati lislam wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mtazamaji,
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
walhamdulillahi rabbil alamin. Alikuwa ni Sheikh Salim Mardhiyya ambaye alhamdulillah yeye ndiye mwenyeji au maalum katika kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah. Halikadhalika tunaye Sheikh Sharif Nabil. Karibu Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi munshil khalqa min adami thumma salatu al mukhtar min qidami min tadhakkuri jiran bidhi salami. Masata dam'an jara min muqlatin bidami mahabbati riha min tilqa'i qadimati wa ummat al-barru dha'in 'azami. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji mpendwa, usikose kusubscribe katika page yetu KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na crew nzima ya KTV TZ Online, na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni, tunashukuru kuwa pamoja nasi au kuwa sehemu ya kipindi. Mada yetu ya leo ni mwendelezo wa mada ambayo iliyopita tumeianza kuhusiana na inna kaida shaitan kana dhaifa, hakika ya vitimbi vya sheitani vimekuwa ni dhaifu, na tulizungumzia vile vile kuhusiana na masala ya ushirikina, lakini leo moja kwa moja tunaingia katika maudhui ya vitimbi vya sheitani vimekuwa dhaifu. Moja kwa moja tukimkaribisha Sheikh Sharif Nabil kuhusiana na vitimbi vya sheitani ni dhaifu, tunazungumzia nini? Karibu sana Sheikh Sharif Nabil.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Kama ambavyo maudhui inavyosema kuhusiana na vitimbi vya mashaitani. Mashaitani vitimbi wameanza zamani, na walivianza vitimbi hivi tangu walivyoumbwa wao kama wao, kufanyiana wao wenyewe, mpaka ikafikia muda Mwenyezi Mungu akaamua awaondoshe na kuweza kuanza kuleta viumbe vingine. Mpaka pia Mwenyezi Mungu ameweza kuonesha vitimbi vya mashaitani katika Qur'an ambavyo walimfanyia mtume wake mwenyewe Nabii Suleiman, ambapo Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara anasema watabau matul shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, kwamba hawa mashaitani na vitimbi vyao walikufuru, lakini bado wakamsingizia Nabii Suleiman. Lakini Mwenyezi Mungu anakuja kumtetea nabii wake kwa kupitia aya hii kuonesha kwamba mashaitani ndio wenye kukufuru. Lakini hawa vitimbi vyao ni vikubwa, lakini pia ni dhaifu. Kivipi? Wapo watu ambao wameweza kujenga fikra za kishirikina katika akili zao kwa kuwa tayari wameshazoea kwenda kwa waganga wa kishirikina. Na kawaida ukizoea kwenda kwa waganga wa kishirikina lazima utapata imani za kishirikina, kwa maana kwamba kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanaamini ya kwamba lao lolote haliwezi kufanyika isipokuwa mpaka aweze kwenda katika miti yao, kwenda katika misitu yao, au kwenda katika ardhi walitokea kwenda kufanya matambiko. Wanaenda kule, wanachukua michele, wanamwaga, wanafanya israfu. Ikiwa hali hiyo, kuna watu wanakosa chakula, huko, wanahangaika kwenye mavita huko nchi mbalimbali, wanakosa hata maji ya kunywa, visima vimekauka, vimejaa damu ambavyo watu wanaingiziwa.
Na Mwenyezi Mungu atuambia kulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni lakini msifanye israfu. Kwa maana kuwa kwamba tayari tumekuwa tunawafanya, tunawaabudu hawa mashaitani, tunawafanya kuwa kama ndo miungu wetu. Mtu hafanyi chochote bila kwenda mzimuni, kwenda kuomba kwa wale mashaitani, mashaitani wa jadi. Na mwenyewe mtu anakuja anakuambia kabisa, shekhe, mimi na viumbe vyetu kutoka kwetu bwana, hivi bwana sisi ndio vinatuongoza. Na mwingine mpaka inafikia muda anasema kwamba mimi nisiposwali shetani wangu ananipiga. Ina maana wewe mwanadamu huswali kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, unaswali kwa amri ya shetani. Hii inaonyeshwa udhaifu wa hizi kaida za kishaitani. Na mashaitani wana kaida nyingi sana, ambapo moja katika kaida ambazo tumeziongelea ni hizo, kuwafanya watu wawaabudu, na sisi tumekuja kuingia katika vitimbi vyao, kwamba kama ambavyo vipindi vilivyopita nadhani la Habib Sheikh Salum Mardhia, Sheikh wangu aliweza kuongelea kwamba inafikia muda kuna watu wanaanza kucheza mangoma, wanaenda kucheza ngoma ya majini, majini vibuki au ndamarfali, ndaminosi, sijui babana na majini mengine, wanaenda kucheza mangoma, ngoma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziharamisha, lakini bado watu wanafanya kwa kuwa wanafuata mashaitani. Na ndio maana alhamdulillah Sheikh wetu anafanya vipindi kama hivi kwa ajili ya kuwakomboa watu kuacha ushirikina na kuanza kufuata njia sahihi, njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Na inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri na kuepushe kila ina shari Sheikh wangu, mwalimu wangu, kiongozi wangu, ili mradi aendelee kuwafundisha watu na kuonyesha watu kwamba hivi vitimbi vya mashaitani kwanza ni dhaifu, lakini pia havifai kufuatwa na lazima ufuate katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia kwa kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'anul Karim.
Kwa kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani al-Karim ndivyo ambavyo kwa sasa anatia nukta Sheikh Sharif Nabil, na baadaye tutaendelea naye moja kwa moja. Sasa tukenda kwa Sheikh Salum Mardhiyya. Sheikh, sasa hivi napata picha ya kwamba ile mada iliyopita tulipokuwa tunazungumzia ushirikina inakwenda sambamba kabisa na mada hii ya inna kaida shaitani kana dhaifa, kwa sababu ya watu kufanyiwa na sheitani ndo anakimbilia katika ushirikina. Sasa tuingie Sheikh, ni dalili gani au athari gani kuhusiana na hivi vitimbi ambavyo mtu anaona sasa hivi tayari kwamba mimi nina vitimbi kutokana na hizi harakati zake, ili aepukane na kwenda kule katika masuala ya uganga kuku au ushirikina?
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Sharif Nabil kamaliza kuhusu vitimbi vya mashaitani, kamaliza kavizungumza vizuri kwamba wana vitimbi toka zamani, walifanya kila njia wakaiba pete ya Nabii Suleiman.
Naam. Shetani, naam.
Hawa hawa mashaitani walifanya kila njia kwa vitimbi na hila zao na kaida zao, wakaiba pete ya Nabiullahi Suleiman, halafu wakaivaa wakajifanya wao ndo Suleiman. Mungu akaleta mtihani kidogo, nafikiri mada maarufu, mfahamu eh? Hivi vyote inaonyesha ni vitimbi vya mashaitani, na mashaitani wana vitimbi vikubwa sana.
Tayib.
Wanaweza wakakuotesha wewe uko na mwanamke ambaye unayemjua na mko katika tendo la jimai, ukasema ah, leo nimekutana na hichi kitu na huyu mwanamke imekuwaje? Kumbe ni kaida hizo za shetani. Anaweza yeye akakujia katika harakati za, yani wana njia nyingi sana za kutaka kuwapotosha binadamu. Unafahamu eh? Saa nyingine unakuotesha mganga kabisa, jini anakuotesha, ukitaka wewe upone nenda kwa mzee fulani. Unapelekwa kwa mzee mshirikina huko ambaye anatumia kuku, anakatwa kwa mdomo alafu anarusha rushwa pa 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 pa. Unafahamu vitu ambavyo Mungu havipendi pendi. Au saa nyingine anaweza kukufanya tu kapenda kusali, au yeye akakwambia swali, kama huja swali nitakupiga, kama alivyozungumza Sheikh Nabil. Lakini inna kaida shaitani kana dhaifa. Aya ile ilipokuja huku mwanzo, Mungu anatuuliza wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, kwa nini nyinyi hamuipiganii dini ya Mwenyezi Mungu mkawaokoa watu katika ushirikina waliokuwa nao, katika dhulma ambao wanazozifanya na mabalaa mbalimbali. Walmustadhafina min arrijali wanisai walwildan, hali ya kuwa katika miji hii, katika nchi hizi kuna watoto wadogo, kuna wanawake wasiojiweza na kuna wanaume wasiojiweza.
Tayib.
Maskini hawa hawana uwezo hata kujitibu. Kuna watu wana maradhi lakini hawana uwezo hata kujitibu, hata kununua dawa ya mirihi ya shilingi 2000 mtu inamshinda. Hamuwaonee huruma hawa? Mungu anasema wanafanyiwa vitimbi na hila za sheitani kila siku na ushirikina.
Tayib.
Alladhina yaquluna, watu hawa wanapata matatizo mpaka wanasema rabbana, e Mola wetu, akhrijna min hadhihi alqarya, tutoe katika mji huu. Mji gani? Mji ambao dhalimin ahluha, watu wake ni madhalim, Watu wake wachawi, watu wake washirikina, watu wake wanakunywa damu za paka, watu wake wanaamka usiku kuvaa makaniki na herizi na kuturoga. Tuondoshe katika mji wa ushirikina. Kuna watu wacha Mungu wanaishi katika miji yetu hii, wacha Mungu sana, lakini kutokana na mambo wanayoyaona, lakini hawana uwezo wa kuyaondoa, wanamwambia Mwenyezi Mungu, akhrijna min hadhihi alqarya, tutoe katika mji huu.
Naam.
Kuna baadhi ya miji kuanzia watu wa juu mpaka watu wa chini wote washirikina. Washirikina tayari wametiwa katika ibada za Freemason. Freemason yani hawa ni watu ambao wanataka kuwamiliki watu na kuwatoa katika akida ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo na kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufuata yale ambayo wameamrishwa. Kwa hiyo wana vyama maalum wanavitengeneza dunia nzima, vimetapakaa na kuwaroga watu na kuwaharibia watu na kuwatia watu chip maalum kwamba kila unachokifanya wanakuona. Unafahamu vizuri eh? Sasa hawa watu, kuna baadhi ya wacha Mungu katika hii miji wanasema tuondoshe katika miji hii, akhrijna min hadhihi alqarya dhalimin ahluha, mji huu watu wake wachawi, watu wake madhalim. Waj'al lana min ladunka waliya, ya Rabbi tuletee watu wengine. Waj'al lana min ladunka nasira, tuletee wa kutunusuru. Kuna watu wanapata matatizo mpaka wanaomba nusura ya Mwenyezi Mungu awalete watu wa kuwanusuru kutokana na ushirikina. Hakuna kitu kibaya kama ushirikina. Kuna familia zinavurugwa, tena zinavurugwa na ndugu wenyewe, wanawapiga ndugu zao, wanawaumiza katika njia za kishirikina mpaka watu hawajitambui. Wewe Sheikh Al-Barawi, hujawahi kupita ukakuta watu wanavunja nazi njia panda au vyungu wanakwenda anapewa na mganga nazi 7, alafu zinaandikwa matalasimu na jina la mtu, qatilu fulani bin fulani wafaka wow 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 lam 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 mim mim mim, zinapigwa falak pale za kuweza kufarakanishwa mtu yeye na mkewe.
Sana. Nimekuta sana.
Unafahamu? Anaambiwa kavunje saa 6 kamili usiku, anachukua nazi saa 6 kamili anaenda kupiga pa, akipiga tu yule mwanamke moyo unamshtuka, mwanamume moyo unamshtuka, wanaanza kugombana na kuhtalifiana. Huu ni uchawi unaosimamiwa na hawa majini ambao dhaifu tukiwajua habari zao.
Shekhe, na mada ni nzuri na unataka kuendelea zaidi, lakini sasa kuna pini ambazo ninazo, yani maswala ninayotaka kukuuliza, maswala ya aina mbili. La kwanza kabisa umegusia kuhusiana na Freemason, na katika vipindi vilivyopita umetueleza katika masuala ya kichawi kupelekwa kule nyingine na mengineyo.
Freemasons.
Sasa je, baina ya uchawi huu ambao wa kuchukuliwa kama vile usiku katika vipindi vilivyopita na hii Freemason kuingia kwake kuna tofauti au ni sawa sawa?
Shekhe, unajua kuna timu za mpira, kuna za town na kuna za shamba.
Naam. Naam.
Unifahamu vizuri eh?
Tayib.
Lakini zote ni timu za mpira.
Naam.
Unafahamu eh? Ziko timu kubwa kubwa duniani zinajulikana kama Manchester United, kama Real Madrid, kama na nyingine nyingine ambazo mimi najua kubwa hizo mbili, Manchester na Real Madrid.
Tayib.
Kama kuna nyingine utanitajia, zilobakia zote ndogo ndogo. Lakini sasa hizi timu ziko kubwa za mjini na kuna timu za mashamba.
Naam.
Na ambao kuna Leeds, sijui kuna sijui timu gani, timu gani, unajua watu wa mipira. Umenifahamu vizuri eh? Hizi timu zote zinafanya kazi hii mmoja, alifahamu ya kuupeleka ule mpira mbele na kutaka kupanda daraja katika mpira huo, lakini zinafanya zote kazi moja.
Moja. Naam.
Ni kamari, ni mambo mbalimbali ambayo yanafanyika mule ndani. Watu wanauza nyumba zao kwa sababu ya mipira, watu wanafanya mambo mengi sana kwa sababu ya kuupeleka mbele mpira. Utafikiri wameambiwa kwamba hii timu ikishinda mnakwenda peponi. Mnifahamu eh?
Tayib.
Lakini haya yanafanyika, lakini wote ni nini? Wote ni mpira.
Naam.
Kwa maana ndio vile vile wachawi Freemason, hawa Masonic Church wanawafanya ibada zao Lamunet, na wana alama yao ile ambayo ni pembe tatu ina jicho moja, ni kumwabudu sheitani. Na hawa wanga wanamwabudu rubamba. Wanga wachawi ambao wa mitaani, wa huku kwetu Unguja, Pemba, Dar es Salaam, Tanzania, Kenya, Uganda, umenifahamu na dunia nzima, hata kule Marekani, Uingereza, huko Slough na baadhi ya miji mengine. Manake Slough wachawi wengi wako pale, wanafanyana uchawi na husna usiku na mchana.
Naam.
Umenifahamu? Manake napata malalamiko na simu nyingi za panda. Wallahi kuna baadhi ya watu wanapiga simu, Sheikh Salum, unaweza kumuua mtu? Nataka nikupe kazi ya kuua bibi nafsi, na wanajua kabisa Salum kazi yake kuomba dua, lakini wanataka kunipa kazi ambazo sio zangu.
Tayib.
Unafahamu? Naambia si kazi zangu hizo.
Kazi ya kuua mwenyewe Allah Rabbul Izza. Mimi kazi yangu ni kuwaokoa watu waliorogwa, waliotupiwa sihri, waliotupiwa majini, waliofanyiwa husda, kuwafanyia dua ili uchawi utoke na urudi ule uchawi ulikotoka. Nia yetu, mimi si bembelezi. Mimi uchawi kama umerogwa kweli, na aliyekuroga hata awe baba yako au mama yako, hata awe ndugu yako, kama kakuroga, kuna aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukizisoma na ukazifanyia kazi yake vizuri, ule uchawi unakunjwa, una revenge, alafu unakwenda pale pahala ambapo ulipotoka, pap, unakwenda kumwangamiza aliyekupa uchawi huo.
Naam, hizo ni zawadi. Baadaye kidogo habibi unaweza ukatupa japo kwa mukhtasar. Mtazamaji mpendwa wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu popote pale ulipo ulimwenguni. Mada ni tamu na mada ni nzuri sana. Kwa hakika mambo yako tamama. Tukienda kwako Sheikh Sharif Nabil kuhusiana na hivi vitimbi vya shetani, tunawaona watu wengine ambaye mtu anaambiwa labda mambo ya vyano, hii mambo ya chano, labda kalete ng'ombe, kalete dhahabu, na mtu mwenyewe wakati mwingine ni maskini, hana uwezo, lakini anafanyiwa vitimbi na shetani. Sasa kufuatana na watu wanavyomuona vile shetani na shetani mwenyewe dhaifu, wanafanya hivi. Unatuambia vipi kuhusiana na hili Sheikh Sharif Nabil?
Hili jambo si sahihi kwamba watu kwanza wajue kwamba hili kitu ni kibaya, alafu pia waganga wa kishirikina wanakuagiza nenda kalete chano, sijui ukamnunulie jini huyu anataka sijui dhahabu, huyu sijui anataka alete kito sijui cha feruzi, huyu anataka kito cha red garnet, huyu sijui anataka kito gani. Lengo lao kubwa ni kukufunga wewe kutokana na lile jambo, kwa sababu asilimia kubwa ya waganga wa kishirikina ni wanga na wachawi, na hawawezi kukubali kukuruhusu wewe uende pale alafu uweze kutibika, na ikiwa tayari huko wenzao washakupiga chale tochi. Watu wanaenda kwa waganga wanakubali anachano chanwa, hawajui kwamba pale wanaekewa mihuri ya kuonekana kwamba tayari wameshapigwa na kokote, wakienda waendelee kupigwa. Sasa mganga kishakuja mikono umepigwa machale, anakuona la, huyu tayari ashapigwa huko, wanajifanya kupiga ngoma pale jini apande, he, unataka nini? Sijui useme. Na ni haram kumsikiliza jini, kumsikiliza sijui anataka pete, sijui anataka chakula hiki, apigiwe ngoma hii, apigiwe ngoma hii. Ni haram kubwa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kufanya vile, kwanza wanalenga kukupiga kiuchumi. Vipi atakupiga kiuchumi? Kwa sababu tayari akikuagizia dhahabu, kitu cha sijui cha ferozi, lakini utengeneze dhahabu, maana ile dhahabu lazima uende ukanunue, na ukinunua unanunua kwa pesa. Mwisho wa siku utajikuta kila siku mara kaambia leo kanunue nguo rangi nyekundu, kanunue sijui kanzu hii, kanunue sijui kitambaa hiki keke sehemu fulani, kanunue sijui kitu fulani machano, kamlishe jini. Yote haya ni mambo ya kishirikina na hayajathibiti na ni haramu kuyafanya, na lengo lao kubwa kwanza kukupiga kiuchumi, maana kila siku watakufungulia kidogo, baada ya kufanya vile utaona mambo yanafunguka, mwisho wa siku wanafunga tena, ili mradi uendelee kwenda, uendelee kutumika kila siku, kazi yako iwe kupoteza pesa kwa waganga wa kishirikina kwa kununua vitu ambavyo havina maana kama hivyo.
Inshallah ambavyo havina maana kama hivyo. Asante sana Sheikh Sharif Nabil. Naam, Sheikh Salim Mardia, kwamba nilikukatisha pale wakati ulipokuwa unasema kuna aya maalum ambazo ukizisoma hizo inakuwa ni hadia au inakuwa ni zawadi kufuatana na hali ilivyo. Sasa zaidi kwa hapa hatuweza kuzisoma zote, isipokuwa kama kawaida yako ilivyo, utupe zawadi miongoni mwa hizo aya au adhkari au chochote katika suala hili ili watu kuepukana na mambo ya kishirikina.
Unaweza ukasoma kwa mfano, una tatizo la riziki na riziki yako imefungwa na washirikina, wachawi ama majini.
Naam. Naam.
Wako majini wanakaa mbele katika kupata riziki, inakuwa inakwenda kwa wao, kwamba kwako wewe isije. Mwenyezi Mungu amekuandikia kila mtu na riziki yake, lakini wako wanaoharibu. Mungu katuandikia kila mtu atapata riziki, lakini ukikaa ndani kama huendi kuitafuta riziki utaipata?
Huwezi.
Lazima waja'alna kulla shay'in sabab, kila kitu kina sababu yake. Sasa kawaida ya watu wabaya wanakufungia riziki. Sasa ili kuvunja riziki yako ije, inabidi lazima ujikite katika Qur'an. Mathalan, unatafuta kazi hupati, mambo magumu, kila siku maisha yanaharibika. Hebu kaa chini alafu soma aya hii, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Soma hii aya zaidi ya mara 77. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ukisoma ya mara 77, ukasoma katika maji, ukanywa maji yale kwa nia, Mungu akufungulie riziki yako, kwa sababu hakuna anayetengeneza makubwa na madogo ila Allah, hakuna mwenye kuzuia na mwenye kuondosha husda ila Allah. Ukamwabudu Mwenyezi Mungu kwa aya hii, maneno yake. Sasa qul lan yusibana, hakikupata chochote illa ma kataba Allahu lana, Mungu amekuandikia. Mnafahamu eh?
Naam.
Qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, yeye Mwenyezi Mungu ndo maulana, yeye Mola wetu yeye.
Naam.
Wa ala Allahi, kwake Mwenyezi Mungu, faliyatawakkalil mutawakkilun. Unatawakkal katika jambo lako, halafu sema ya Rabbi, nataka unifungulie 1 2 3 4 5. Nia yako yote utapata, mimi nakuhakikishia utapata. Hebu soma kila siku mara 77 kwa muda wa siku 7. Soma aya hii, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ukimaliza kusoma aya hii mara 77, sema unachokitaka, ya Rabbi, nahitaji 1 2 3 4 5. Wallahi ni hirzi ambayo itakufanya upate kile ambacho unachokitaka, hata kama kuna washirikina wamezuia, watapigwa na bomu la aya hii, ni kali sana. Mungu atakufungulia riziki yako.
Mungu atakufungulia riziki yako, na nimependa sana hiyo. Na hii zawadi tunapata vile vile maoni kutoka kwa watazamaji, Sheikh Salim, kwamba zawadi watu wanazipenda sana. Na kuna mmoja nilikutana naye akanambia, mimi namkubali sana Sheikh Salim kwa sababu yeye yule bwana kweli kapata karama. Kwa sababu wakati mwingine unapotoa darsa au mawaidha haya, ina maana unawaambia watu nendeni vituo vyovyote, lakini yani chochote changu au na cha mwingine. Sasa kwa mtu mwenye hikma au mwenye busara, basi pale pale anajua kwamba huyu mtu kichwa. Kwa hivyo amefarijika sana, na yeye ameniambia mimi kwa maana ile alionambia sitokwenda kituo chochote, nitakwenda katika kituo chake, kwa sababu yule ambaye aliyekuwa hazungumzi hivyo, ina maana anasema umimi tu anania, inakuwa ni adhim. Sheikh Sharif Nabil, kwa kumalizia, nasaha zako, maneno moja au matatu tupate kufunga kipindi kuhusiana na maudhui yetu
Kwa kumalizia kwangu mimi niseme watu wasiende na kuwasifate vile vitimbi vya mashaitani. Pindi ambapo unaamrishwa chochote na jini, mara nilete kitambaa hiki, kanunulie hiki, sijui chano kwa ajili ya kazi yako, sijui kitu gani. Tunaomba, mimi binafsi nawaomba Waislamu wenzangu na wale ambao sio Waislamu lakini pia wanaangalia kipindi hiki, nawaomba muongoke na hilo, msifate vitimbi vya mashaitani, kwa kuwa kuendea huko mtaenda kupata moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Sheikh Salim Maridhiyya, nasaha yako kwa kumalizia.
Ama alhamdulillah, tuwashukuru kwanza watazamaji wetu wote wa KTV ambao wanaangalia vipindi hivi, na alhamdulillah shukrani zao nazipata, na wallahi wananitumia message katika namba yangu ile ya WhatsApp ambayo ni +255 658 399919.
Tayib. Naam. Naam.
Hii moja kwa moja ukituma message nazipata, sio kama sizipati, ila zinakuwa nyingi, wengine na wajibu, wengine mtanisamehe kama sija kujibu message yako, lakini wallahi watu wanashukuru kwa episode zote ambazo zinaendelea na hivi vidogo ambavyo Mungu ametujalia tunamshukuru. Qalilan ma tashkurun, tusiwe miongoni mwa wale ambao wanapewa kidogo lakini hawashukuru. Tunashukuru kwa hichi Mungu ametupa, tunawasaidia na wengine. Watu wengi wametoka katika ushirikina, wanga wanaangamia, wanga wanakufa, wanga wanakufa kihoro, hawataki hata kuona sisi tunaifanya hii kazi. Lakini nawaambia wachawi, kama unanitizama mwanga wowote, tizama vizuri sura hii, inshallah mimi nitapambana na wewe mpaka naingia kaburini, sikuachi ila mpaka Mungu atakapochukua roho yake.
Amin rabbil alamin. Asante sana Sheikh kwa nasaha zako ambazo zilizokuwa zimeshiba na ni nzuri sana. Man la yashkuru nasi la yashkuru Allah. Asomshukuru mtu basi hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumshukuru, kwa maana kalil la yashkuru kathir, asoshukuru kwa kidogo hata kwa kingi ashukuru.
Waman la yashkur kalil la yashkur kathir.
Kwa hivyo na nyinyi kwa kuwa pamoja nasi watazamaji wetu, tunakushukuruni sana sana kwa komenti zenu, kwa maoni yenu na mengineyo kadha wa kadha. Hatuna la ziada kwa siku ya leo isipokuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla pamoja na crew nzima ya KTV TZ Online kwa kutung'arisha na tukawa katika hali ya mng'aro wa tamaman kabisa. Vile vile tunakushukuru wewe mtazamaji wetu, na shekhe ameongezea zaidi, popote pale ulipo ulimwenguni, kwa kuwa sehemu ya kipindi. Wengine wanasema hawalali mpaka wakiangalia hiki kipindi ndo anapata usingizi. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Halikadhalika Sheikh Salim Maridhiyya tunakushukuru, na Sheikh Sharif Nabil tunakushukuru.
Jazakallah khair.
Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, hujulikana kama kijana wa Tamaman, lakini tuna misemo yetu ile ambayo ya kutushajiisha kwamba kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Ina maana maongezi yanaendelea mpaka wiki ijayo insha Allah. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.
Wa ila liqa. Ahsant. Jazakallah sayyid. كيف الحال؟
طيب حياك ان شاء الله.
اهلا وسهلا.
حسنا ومرحبا بك يا سيد، تفضل.
الاخبار الحمد لله. يا اهلا وسهلا.
على صالح mambo yamekwenda tamam.
يا اهلا وسهلا. Joto.